Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la usajili, bila kusahau kuhusiana na swala la wachezaji kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa jinsi inavyofanya, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike katika siku za karibuni tumeweza kumshuhudia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine Barbara Gonzalez. Kwa upande wake aliweza kufunguka maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao watatemwa mwishoni mwa msimu. Ifahamike ujumbe ambao aliweza kuuandika mwanamama Barbara Gonzalez. Barbara aliweza kuandika hivi: "It is very dangerous to retain players who have no ambition and have no hunger to play", akimaanisha kwamba ni hatari sana kuwabakiza wachezaji ambao hawana tamaa na hawana njaa ya kucheza. Ni maneno mazito sana wakithibitisha kwamba Simba watakwenda kuwafukuza ama kwenda kuwatoa kwa mkopo wachezaji ambao hawana morali ya kucheza, kwa sababu tukiangalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, lakini ukiangalia michezo mitano tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara hawajafikisha, hawajaweza kupata nafasi ya kucheza michezo hata mitano. Ukiangalia kikosi cha Simba ni kile kile cha siku zote, baadhi tu ya wachezaji wengine wanaingia ndani ya kikosi. Na hii kwa upande wa Barbara Gonzalez amesema kwamba ni hatari sana kuwabakiza watu kama hao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Fahamike ujumbe huu aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ukazua mjadala mkubwa sana. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao huenda wakaondoka Simba Sports Club mwishoni mwa msimu. Kuna baadhi tayari tumesha kushuhudia wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukimzungumzia Junior Lokosa ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, tayari yeye ameshafungasha vilago na kubahatika kucheza mchezo hata mmoja. Bila kumsahau mchezaji Peter Mdua kutokea Zimbabwe ambaye alitokea katika klabu ya Highlanders ya kule Zimbabwe na alisajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametimka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hakubahatika kucheza mchezo hata mmoja. Lakini mpaka sasa tunapoongea mchezaji Francis Kahata naye kutokea Kenya. Huyu ni winga machachari ambaye alijiunga na Simba akitokea Gor Mahia. Kwa upande wake na yeye tayari ameshafungasha virago ndani ya klabu ya soka ya Simba na aliweza kuondoka kwa makubaliano, yani kumaliza mkataba, na aliweza kufurahia kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyo si mwingine ni Francis Kahata. Hiyo ni orodha ya wachezaji watatu ambao tayari wameshafungasha virago ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao mwishoni mwa msimu wengine wataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na sababu tofauti tofauti. Tutakwambia sababu za wachezaji hao kuondoka. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye ataondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu katika dirisha kubwa la usajili ni Perfect Chikwende. Perfect Chikwende huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa na Simba Sports Club akitokea Platinum ya Zimbabwe na aliweza kusajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mpaka sasa tunavyoongea Chikwende hajabahatika kucheza michezo hata mitano ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye tunamuona sometimes anawekwa katika benchi la ufundi, lakini hapati nafasi ya kucheza. Na hii Simba wanataka wamtoe kwa mkopo katika klabu ya soka ya Zanaco ya kule Zambia ili waweze kumpata mchezaji anayefahamika kwa jina la Moses Phiri, na Moses Phiri ni chaguo sahihi kwa kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa hiyo Simba wapo katika mpango wa kumtoa Perfect Chikwende ili nafasi yake aichukue Moses Phiri. Lakini ukiachana na Perfect Chikwende, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kumaliza mkataba huu si mwingine ni Ibrahim Ajibu Migombe. Ibrahim Ajibu Migombe na Simba Sports Club mkataba wake umefikia mwishoni, na ifahamike mchezaji huyu kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya KMC. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu huu tutamsikia Ibrahim Ajibu akijiunga na KMC. Vile vile kulikuwa na taarifa zikisema kwamba huenda Ajibu akajiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini kwa sasa Ibrahim Ajibu anataka kwenda KMC Kinondoni Manispaa, moja ya timu kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Lakini ukiachana na Ibrahim Ajibu, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Ifahamike beki huyu tunao kwa upande mwingine Simba hawana mpango naye, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa mafulbeki ambao wamekuwa na kiwango kizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kutokana na ubora ambao ameuonyesha Tshabalala, basi unamfanya Gadiel Michael kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Ukiachana Gadiel Michael, mchezaji mwingine ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Jonas Gerard Mkude, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka sasa Hawajampa mkataba mchezaji Mkude, na Mkude mkataba wake unaelekea ukingoni. Ukiangalia mpaka sasa mchezaji huyu kwa upande wake ni mmoja wa wachezaji ambao amekumbwa na sakata la utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba kwa upande wao wameweza kusema kwamba ni hatari sana kuwa na wachezaji ambao hawana mapenzi na timu na hawana tamaa na hawana njia ya kucheza kama mchezaji Jonas Mkude. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amekumbwa na kesi za utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu ifahamike makosa yake ya kujirudia rudia basi huenda yakamuondoa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia Simba hawana mpango wa kumuongezea mkataba, na mpaka sasa tunavyoongea hatima ya Jonas Mkude haijafahamika ni lini ataanza kucheza ndani ya Wekundu wa Msimbazi, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba ndio hivyo wanabwagana naye Jonas Gerard Mkude. Huyo ni mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Jonas Mkude, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Saidi Hamisi Ndemla. Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo Saidi Hamisi Ndemla kwa sababu ukiangalia kwa sasa hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wanataka mtoe kwa mkopo ili aende kutafuta changamoto nyingine. Na ukiangalia Simba kwa sasa wana mpango wa kuongeza kiungo mwingine mkabaji. Tunashuhudia Simba wameshaanza kufanya mazungumzo na Khalid Aucho, mmoja ya viungo machachari sana. Inavyofahamika kwamba inasemekana Gerson Fraga Vieira tayari amesharejea nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kujiunga tena na miamba ya Simba, miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Huyo si mwingine ni Saidi Hamisi Ndemla ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu. Ukiachana na Saidi Hamisi Ndemla, mchezaji mwingine ni Ibrahim Ame. Huyu ni beki ambaye alijiunga na Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili lililopita akitokea Coastal Union ya Tanga, lakini tunaona mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu kupata namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi imekuwa ni mtihani mkubwa sana, na Simba wana mpango wa kusajili beki mwingine wa katikati. Kwa hiyo huenda hili likamuondoa Ibrahim Ame ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji wa mwisho ambaye naye huenda akabwaga virago ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Meddie Kagere. Buffalo Striker ni mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa na maisha magumu katika swala la kupata namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii nayo huenda ikamuondoa Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa upande wake anatamani kupata kikosi cha kucheza mwanzo mwisho. Na Simba tunaona kwa upande mwingine tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya mastrika wa hapa Afrika kama mchezaji anayefahamika kwa jina Jean Makusu Mundele, Walter Bwalya ili kuja kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hili nalo huenda likamuondoa Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya Simba mwishoni mwa msimu huu, tukianzia na Saidi Hamisi Ndemla, Ibrahimu Ame, Meddie Kagere, Jonas Mkude, Gadiel Michael Mbaga, Ibrahim Ajibu, Perfect Chikwende, na tayari tumemshuhudia Francis Kahata kwa upande wake ameshabwaga manyanga na kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu dondosha maoni yako katika orodha hii. Ni mchezaji gani ambaye anastahili kubakizwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na utoe sababu zipi zinakufanya mchezaji huyo abakizwe, kwa sababu ukiangalia Simba ya sasa ni moja ya timu kubwa sana. Lakini tusahau tu mchezaji Luis Jose Miquissone naye huenda mwishoni mwa msimu tusimshuhudie ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wameweza kutangaza dau la kumuuza mchezaji huyu ni bilioni 5.7. Iwapo timu yote itafikia makubaliano ama itafikia dau ambalo Simba wameweza kuitangaza, basi huenda tukamshuhudia mchezaji Luis Jose Miquissone naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ataondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba wanaamini wakipata fedha zake za usajili wataweza kuziongezea katika fedha ambazo wameweza kuzitenga kwa ajili ya kufanya usajili, na watakuwa na fedha nyingi kuweza kuingia katika soko la usajili na kusajili wachezaji wazuri zaidi Afrika. Hebu nionyesha maoni yako kuondoka kwa Luis Jose Miquissone napo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.